Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami nainukuu kama ilivyoandikwa. Tarehe 29 Julai 2024, wakati wa mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Rais ameunda Tume ya Rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi na kumteua Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Aidha, wajumbe wa tume hiyo walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Profesa Florens Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu BOT na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Musa Juma Hasada aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Leonard Mususa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PricewaterhouseCoopers Tanzania, CPA Abubakar Mohamed Abubakar, mwadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar, Balozi Mwanaidi Sinare Majal, mshauri wa masuala ya sheria, David Tarimo, mtaalam na mshauri wa masuala ya kodi na aliyekuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi, Balozi Maimuna Kibenga Tarish, katibu mkuu mstaafu, na Rashid Bade, kamishna wa fedha za nje, Wizara ya Fedha, na aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Sharifa Nyanga. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.